Mwenyewe.
Baba, uko mfuko gani wa pension?
Nilikuwa kwenye mfuko wa PSPF. Mwajiri wangu ambaye alikuwa anamtumikia akafanya manuva akanipeleka kwenye mfuko wa PPF miaka miwili baada ya kustaafu. Miaka miwili baada ya kustaafu ananipa mkataba wa ajira na pension wa kustaafu kwa mfuko wa PPF. Miaka miwili baada ya kustaafu. Na sababu ni kwamba alikuwa anadaiwa tozo ya milioni karibu milioni 58. Ameitafuta kwa uvumba na ubani hakuipata.
Haya baba, fanya hivi. Huyu hapa msaidizi wangu Naomba uje kwake sasa hivi.
Ndio baba. Asante sana babangu. Mungu atukuzwe.
Haya, mpatie bana, mpe huyu hapo, huyu hapo. Ah, yule pale. Usimsukume bana, msisukumane jamani.
Hawataki niongee. Mheshimiwa, nakushukuru kwa kuja kusikiliza wananchi jimbo la Mwanza, na umefanya vizuri kuja kusikiliza kero, kwa sababu Mheshimiwa Rais wanamletea futui, wanamwambia ni mbuzi, kumbe sio mbuzi, ni kondoo. Sasa mimi nina shida nne mbele yako. Shida yangu ya kwanza inahusu kuhusu haki zetu watu wenye ualbino. Serikali inasema inatoa fedha kuwagharamikia watu wenye ualbino kununulia mafuta ya ngozi, lakini unakwenda kufuatilia na kuambia nenda kwa mkurugenzi ndio na fedha zenu. Ukienda kwa mkurugenzi anakuambia nenda ustawi wa jamii. Sasa mimi nakaa najiuliza, hivi serikali haiwezi kufikiria kwamba kwa nini fedha za watu wenye ualbino tuzipeleke kwa watu wengine? Sasa nimekwenda kugundua kumbe wale maafisa ustawi wa jamii wao hela wanakata, wanavorudi wanazunguka nyuma, wanaenda kwenye mataasisi wanaomba mafuta yale.
Haya, kuna afisa maendeleo ya jamii hapa wilaya ya Nyamagana? Yupo?
Bado na shida nne. Sasa hii ni shida moja. Ndio sawa.
Wewe unataka utatuzi, unataka kusema shida tu? Unajua unataka kusimulia tatizo au unataka majibu?
Yaani ni kwamba mimi mimi ninachokuwa nakiomba kwa serikali kwamba Mheshimiwa Rais, kama ni zile fedha
Mzee, ngoja basi kwanza. Tunataka mtu uliyemtaja atupe majibu.
Haya.
Inawezekana umemtaja hahusiki.
Shida moja.
Kuna maafisa maendeleo ya jamii hapa? Jamani, watumishi wametukimbia nini? Nelemi lyakwa. Batopela. Mheshimiwa Makalla, nakuomba kakaangu. CCM oye! Nimegundua hivi hapa hata tukisema tunasikiliza mpaka tutawasha taa. Kwa mfano, nikisema tutafute mmoja wa mwisho, atakuwa nani kwa mfano? Halo?
Alo. Mheshimiwa Makonda,
Naomba tusikilize kidogo.
kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala. Haya, kuna mradi wa Mto Milongo, nani anahusika nao? Mkurugenzi, mradi wa Mto Milongo. Jamani, si nimeshauliza au?
Ndugu wananchi, kwa upande wa Mto Milongo, naomba msiwe na wasiwasi yoyote. Tayari Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mradi wa TACTIC ametuletea miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa barabara kama alivyosema katibu wa siasa na uenezi. Na mradi wa pili tunajenga mto Milongo wote wote kabisa, kutengeneza kuanzia kule Ilemela mpaka Nyamagana. Na mradi wa tatu utakuwa ni ujenzi wa soko kubwa la kisasa kwa ajili ya wauza samaki katika jiji letu la Mwanza. Kwa hiyo kaeni mkao wa kutulia, swala la mto Milongo unakwenda kujengwa wakati wowote, muda wake ukifika mkandarasi atatangazwa na kazi itaanza mara moja.
Haya, naomba jamani, naomba tukubaliane jambo moja. Hebu mama ongea kwanza.
Mheshimiwa Makonda, kidumu Chama cha Mapinduzi.
Samani.
Mimi naitwa
Eh bana, mimi nimewaambia mje huku na nimeshaelekeza watu wa kuwaona. Mnapiga kelele tena kwangu. Mnasemaje? Eh? Aongee mmoja. Haya, wewe sogea kule. Kwa nyinyi hamtaki kuongea. Eh? Simesema aongee mmoja. Haya.
Mheshimiwa
Bana msikize. Jamani sasa ndugu zangu. Hapa mimi nafanyaje sasa kwa mfano? Msikilizeni basi mama.
mimi naitwa Lucy Busanda Joseph.
Ndio.
Mimi ni muuguzi mstaafu. Nimestaafu tarehe 25 mwezi wa 3 2016. Mafao niliyolipwa ni kuanzia mwaka 1986 mpaka 2016. Lakini kuanzia 86 kurudi nyuma mwaka 74 nilikoanzia kazi sijalipwa. Afisa utumishi jiji alinisaidia vizuri kweli mpaka nikaenda kwa DC aliyekuwa hapa wa wilaya, akasema nendo yuko stafia. Ukweli afisa utumishi pale amenisaidia na amenipigia mahesabu vizuri. Sasa sijalipwa. Ni hilo tu mheshimiwa, mimi ni mjane.
Ambao wanaohusika ni watu gani?
Mimi ni mjane.
Sawa, wanaohusika ni watu gani?
Watu wa Dodoma, barua yangu iko Dodoma.
Mfuko gani?
Niko LPF, lakini nilianzia mwaka 74 NPF, nikaingia NSSF, ndio nikaweka LPF. Na barua ipo kabisa ya kusema wao ndio wanilipe, lakini mpaka sasa hivi mpaka mume wangu amefariki, nipo mimi kama mimi na familia. Naomba unisaidie.
Ah, mama nimekusikia, usiondoke. Naomba umpe microphone kijana.
Mheshimiwa, kwanza nashukuru kupata nafasi hii kama Zakayo juu ya mti. Baba, nashukuru umekuja hapa Mwanza. Ninaitwa Saulo John. Mimi ni mwananchi wa Buyombe. Nimekuja kuwawakilisha wananchi wenzangu ambao tumefika nao hapa asubuhi. Tuko wengi baba, tuko wengi na umesikiliza kero nyingi sana baba. Hebu naomba tusikilize na hii, na tunaye msemaji wetu mmoja aje hapa sasa hivi baba yangu.
Mzee sasa wewe si ndio umesema msemaji?
Tumeandaa msemaji wetu na kuomba tu baba. Nimenyosha mkono tangu asubuhi.
Wewe ndio amekuchagua kuwa msemaji.
Januari alipokuona pale baba, nakuomba baba yangu tusikilize tu kwa dakika chache tu.
Haya bana.
Kwa dakika chache ndugu yangu. Tusikilizeni baba.
Sasa wewe umeenda kufanya nini kama sio msemaji?
Sikiliza.
Haya, nyesi mmeniambia wewe ndio msemaji.
Hapana. Nakuomba mheshimiwa.
DJ nipe wimbo wa CCM bana.
Mheshimiwa Katibu,
Ah, twende, muda unaisha mzee, twende haraka.
kama alivyozungumza mzungumzaji wa awali ni kwamba mimi ni mwananchi wa Buyombe. Kuna maeneo yetu yamepimwa mwaka 2007, 2004, 2007.
Mzee, yani wewe nenda kwenye tatizo.
Tatizo letu tumekuta kumbe tumo ndani ya NSSF tangia 2004 wamekuja mwezi wa 10 mwaka huu kuja kubaini maeneo. Watu tumeshaendeleza na maeneo yetu, sasa tumeshindwa tufanye nini? Ndio maana tumefika ofisi zote, tumefika nakala zote ninazo hapa.
Tangia mwaka 2010.
Haya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa yuko hapa. Ushafika ofisini kwake?
Nakala zote zipo kuanzia kwa mkuu wa wilaya.
Hujajibu swali. Bana, mpe microphone basi hiyo. Umeshafika kwa mkuu wa mkoa?
Tumeshafika kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya.
Haya, ngoja atoe jibu mbele yako na mbele yetu.
Sawa sawa.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, swala la hawa wananchi nalifahamu, lakini siku nilipoenda Ilemela nimeshinda asubuhi mpaka jioni, nimesikiliza kero za wananchi 50, lakini wao sikuwaona, ila nimelipata kwa maandishi. Kiuhalisia eneo wanalolidai wananchi hawa wengi ni eneo la NSSF, lakini NSSF wameliacha kwa muda mrefu, na kuna baadhi ya wananchi walilipwa fidia na wakawauzia watu wengine bila kujua, wengine wakaja kanunua viwanja vile. Lakini pia wapo waliojenga bila wao kujua kwamba eneo lile ni la NSSF. Ukweli ubaki, eneo ni la NSSF. Busara tutakayoitumia, tunaongea na NSSF mambo mawili: yale ambao maeneo hayajaendelezwa na bado yako ya wazi, NSSF itauza rasmi maeneo hayo. Kwa wale wananchi ambao kwa bahati mbaya kutokuelewa na wamejenga kama squatter, lazima tukae nao tuone tunawekaje namna ya kuwarasimisha katika maeneo hayo yalipo. Lakini lingine, wananchi, nimefungua kusikiliza kero tarehe 18 mwezi wa 9. Niliwasikiliza watu kuanzia asubuhi mpaka usiku, watu 73. Nimetoka hapo nimeenda Nyamagana, tumeshinda na DC kuanzia asubuhi mpaka usiku. Na DC, na wanaona wanasema ni kweli, na DC anaendelea kusikiliza na bado kliniki hiyo inaendelea. Wapo wengine wa mambo ya ardhi, swala liko mahakamani na mtu bado anataka umpe haki. Haki hiyo huwezi kuitoa mkuu wa wilaya, huwezi kuitoa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kuna mambo ya mahakamani yameshatolewa, namna bora ni kukata rufaa, lakini kama kuwasikiliza, nafasi hiyo tumeitoa sana, na bado nimebakiza wilaya mbili tu, Ukerewe na Kwimba, na juzi nilipiga kambi kule wilaya ya Sengerema. Kwa hiyo watumie nafasi hizo ambazo zinatolewa, lakini pia na majibu wanaopewa kama hawaridhishi, lakini ya kisheria inabidi uchukue hivyo, kwa sababu mkuu wa wilaya hawezi kutengua hukumu ya mahakama zaidi ya kukusaidia wanasheria kwamba kakate rufaa. Hiyo ndio taarifa, ila hili la NSSF, huo ndio ukweli wenyewe.
Haya, nafikiri mmesikia majibu eh?
Shikamoo mzazi. Shikamoo mzazi kwa Muungano wa Tanzania. Nakusalimia, shikamoo. Baba, mimi na shida. Nimeishiwa kodi ya nyumba kulipa. Mimi niko mtaani, hata kula kwangu ni kwa shida. Naenda naombaomba tu. Na kikombe changu hichi hapa. Nataka kuombaomba lakini sijapata hela ya kula sina.
Haya, sikiza. Pale kuna watu, unamwona yule pale? Yule pale naibu meya wa Nyamagana nani? Ule mstari ule. Chukua hiyo hicho kikombe hicho. Mimi nakuangalia pale. Anza kuchangisha kuanzia wale.
Naomba mnisaidie.
Sikiliza basi. Nenda pale, anza kuchangisha wote waliokaa mbele pale. So wamekaa mbele ndio wana sifa za kutoa hela. Msaidieni apite hapo. Ukai mbele bure. Pale, anza pale kuna dada mweupe yule. Pita hapo, chukua hela na mimi naangalia. Anza nao wewe. Anza na hao. Pita huo mstari wote wakupe hela. Kukaa mbele nako kuna gharama yake. Wote hao waliokaa kwenye hema hawajapigwa jua wakupe hela hao. Ah, safi. Naangalia hapo kwenye hema hapo. Alafu dada utatuambia umepata shilingi ngapi?